Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze hiki ambacho kinaonekana kuzungumziwa na kutrendi sana mitandaoni. E bwana, hii ni breaking news kabisa.
Yeah.
Kitu ambayo tuna uhakika kabisa kwamba haujaipata sehemu yoyote isipokuwa Together Online tu. Ni kwamba support ya Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto bado inazidi kuonekana kwa kila mmoja. Yaani Hamisa Mobetto anamsapoti sana Tanasha, Tanasha pia anamsapoti sana Hamisa Mobetto.
Yeah.
So wameenda mbali zaidi kwenye swala zima la kusapotiana, lakini kwa sasa hivi wameenda mbali zaidi.
Mm.
Yaani wameshatoka kwenye business, sasa hivi ni urafiki, wameshakuwa kama ndugu.
Mm, kabisa.
Ni watu ambao wamezaa na mwanaume mmoja, lakini jinsi ambavyo kwa sasa hivi wanaishi ni tofauti kabisa na awali, au sio?
Ya, wamekuwa kama wake wa Dr. Mwaka.
Wamekuwa kama wale na ni moto.
Mm? Na wale kwa sababu wale wanaambiwa mpaka inafikia hatua wanalala kitanda kimoja eh?
Mwana kitanda kimoja bwana.
Maanake sasa
Dr. Mwaka analala nao kitanda kimoja yani. Anasema kwamba Dr.
wanapiga story.
Mwaka alikuwa anaelezea kwamba unaweza kukuta sometime pia ameenda labda kwa mke mkubwa.
Yeah.
Mke mdogo naye akaja kule. Wakapiga piga story pale, piga piga story saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 za usiku.
Wakapiga story.
Wote wamejishangaa wameshalala.
Wanalala.
Hadi asubuhi.
Kweli.
Kwa hiyo sasa labda ikitaka mambo ya kwichikwichi akasema huko jamani tusifike.
Mm.
Lakini huenda inafanyika.
Yeah, inafanyika wote kwa zamu nini eh?
Inafanyika.
Kwa usubiri wewe kidogo au wote utajua wewe mwanaume kwa sababu wewe si ndio ulioa wawili. Kwa hiyo siku akikwamlia wewe mwenyewe ndio utajua jinsi ya kuwasolve ya kuweza kidogo nitakuwa natembea na zile dawa za kuongeza nani mambo yetu. Kwa hiyo hao bana na wao kina Tanasha na Hamisa tunaanza kuona kiukweli wamefikia sa point ambayo tena sio kusapotiana kibiashara ila ni kusapotiana kama ndugu, kama marafiki.
Na Hamisa.
Yaani sasa hivi wamekuwa na ushikaji ule wa karibu sana tofauti na jinsi walikuwa wanategemea watu. Kwa sababu mimi niliamini kwamba labda ataishia tu pale kwenye kuvalishana afu tena biashara inaisha, lakini tumeweza kuona wana cross mipaka, huyu Tanasha anavuka mipaka anamsupport kwa vingine, huyu hapa ni kwa hiyo imekuwa kama vile family. Kwa hiyo hapa ni furaha kwa Diamond kama kwa yeye ndo kama kawakutanisha, lakini kama hajakutanisha yeah,
Kutokana na maneno ya wajumbe wanaamini kwamba huenda Diamond akawa amewakutanisha, kwa sababu ukijiuliza kwamba Tanasha ampigie simu Hamisa muombe kuja kumvalisha ni kitu ambacho hakiwezekani.
amehusika yeye mwenyewe, inakuwa ni kitu kingine, yeah, sure.
Hamisa kumuomba Tanasha kwamba naomba nije nikuvalishe, maana hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ataonekana anajipendekeza.
Yeah, kwa maana yake itakuwa tukianza vazi la kwanza Diamond ambaye alivalishagwa akasema kwamba nimevalishwa na Mobeto Style, alafu na hivi viatu akaacha kuongea. Huenda toka kile kipindi Diamond zile picha alimtumia hata Tanasha akamwambia bana, kumependeza. Nani kakuvalisha? Akasema ni Hamisa. Sema na mimi tabia nataka nitoe ngoma, nataka basi fanya connection, basi nifanyeje? Niweze amia nivalishe, unaona labda Diamond anaweza kufanya connection kama zile bana, Hamisa unajua Tanasha nataka kumvalishe kwenye ngoma yake. Sema sasa Tanasha tunawezaje kuongea? Mimi nishaweka kila kitu fresh, kwa hiyo ongea naye. Huenda ni hivyo yani, kwa sababu from nowhere tu urafiki umekuwa mkubwa sana.
Kigeni kazi.
Kwa hiyo mimi na Diamond amekutanisha na tutegemee na Msauzi naye kuja kuungana kwenye kundi hili au wana group moja la WhatsApp mpaka sasa hivi limeandikwa watotos. Hatujui sisi kiukweli, lakini ni jambo kubwa sana.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufanya kitu kikubwa sana, kitu hiki ambacho hajawahi kufanya toka huu wimbo utoke. By the way, pale mwanzo alipostigi tu kwamba aliwataka mashabiki na nini waende kwenye YouTube channel ya Tanasha Donna Oketch kwa sababu ameachia ngoma, akaweza kuposti hiyo ngoma. Lakini kwa sasa hivi bwana ameenda mbali zaidi, amejichukua video akiwa anacheza ile ngoma.
Yeah.
Amejichukua video akiwa anacheza ile ngoma na kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu ni kwamba mpaka kuja kufikia mtu anamuomba sijui ndo kameramani kwamba bwana, hebu naomba ni shoot haka ka short video nikaweke kwenye akaunti yangu kule kwenye Insta story nacheza wimbo wa Tanasha.
Ni yeah. Okay. Anamsupport.
Bwana, ni support kubwa sana.
Yaani anamsupport.
Hapo amepoteza muda wake nini na nini na nini na nini.
Kwa
Hivyo vyote ili kuhakikisha kwamba mziki wa rafiki yake unafika mbali zaidi.
wa mke yani mke mwenza sijui
Mzazi mwenza.
mzazi mwenza. Yeah. Kwa unafika mbali, maanake kidogo anachokipata hata kama mwimbo ukitembea ukafika mbali zaidi, watu wanakuwa wamepata. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kufurahia kwa Chibu pia kwa kumuona Hamisa anakuwa yani anakuwa na moyo mweupe, anamsupport ndugu yake ambaye ni Tanasha, sio ndugu yake, ni rafiki yake kwa sasa hivi tunaweza kusema, lakini jambo kubwa sana kiukweli.
Lakini wanaweza kusema ndugu yake sababu wamefika mbali zaidi.
Yeah.
Wanasema rafiki akiwa Ukiwa yani wewe ni zaidi ya rafiki yangu, maana yake ni ndugu yangu.
Maanake urafiki unafikiaga point unakuwa.
Sio Akothee alikuwa na marafiki lakini alikuwa anashindwa kumsupport kwenye kazi zake.
Akabidi agailishe urafiki.
Ikabidi aanze maana yake sasa kuna rafiki alafu na kuna yule mtu ambaye ni zaidi ya rafiki yako.
Kweli.
So Hamisa na Tanasha huenda tunaweza tukasema kwamba ni mtu na ndugu yake, yani ni zaidi ya rafiki yake.
Kweli.
Ni kitu kizuri sana. Sema Msauzi ndo bado anazingua.
Msauzi sio kwa leo, lakini ngoja tuone kwa sababu hii dunia inaenda speed.
Tumpe muda.
Inaenda speed sana. Ukashangaa hata leo anapost wimbo wa Tanasha, ikawa ni story kubwa sana.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu yani kitendo cha kuposti tu anajua Zari kaposti wimbo wako, Tanasha kapewa kaposti. Kwa hiyo kuna na comment pale anafanyaje vitu kama vile. Lakini Zari sidhani, kwa sababu kama rafiki yake tu Akothee mwenyewe alishindwa alikuwa ilishindikana kumboostia issue zake.
Mpaka wakafikia kwenye hatua ya kublock.
Mpaka akafikia point ya kwanza kujiblock vitu kama vile. Kwa maana yake kwa huyu hapa mke mwenzi.
Wewe nasema huyu atakuwa na labda akipata ushawishi kutoka kwa Mondi.
Okay, yeah, sure. Lakini mimi naamini kabisa Zari hana kinyongo na Tanasha. Alafu na Tanasha hana kinyongo na Zari. Kwa sababu gani naongea hivyo? Anani ukiangalia Zari interview ambayo amekaa Diamond bila mahusiano wala yani hajawahi kuingiliwa na Tanasha hapo katikati. Umeona makini hata yupo kipindi yupo hata kwa Diamond, kilichokuwa inajulikana kwamba Diamond yupo labda anaweza kuwa na Hamisa, yupo na Wema, lakini Tanasha kwa sikiki kabisa. Kwa hiyo Tanasha amekuja, Diamond amekuja kuwa na Tanasha baada tu ya Zari kuonekana ashaenda kule South kabisa, ashaachana manake ndo.
Kwa maana yake hawajawahi kuingilia kwenye engo yoyote.
Yani hawajawahi kuingiliana kabisa. Kwa maana yake Tanasha mimi naamini kabisa hana chuki na Zari na wala Zari hana chuki na Tanasha.
Kwa sababu wote walikuwa kwa wakati mwingine.
Wote yani tofauti kabisa. Yani huyu hapa amekuja kwa wakati wake na huyu hapa amekuja kwa wakati wake kabisa, ushaachana. Kwa hiyo kwanza alikuwa hata hategemei kama one day atakuja Tanasha kwa Diamond. Umeona, kwa sababu hata Skino zee wenyewe wa Tanzania wengi aliwa surprise Diamond. Walikuwa hawajui kama Diamond atakuja kuwa na Tanasha, yani kwa sababu atakuwa na mwanamke mwingine hapa bongo bongo bongo. Lakini baadaye ndo kaja kuonekana ana mwanamke wa Kenya.
Okay.
Sasa Zari mimi naamini kabisa kutoka moyoni kabisa, sidhani kama na kinyongo na Tanasha. Kwa sababu yani hakuwahi kabisa hata kuonekana labda Tanasha anamuingilia kama hivyo kina Hamisa. Kwa sababu Hamisa alikuwepo, yupo na Mondi, afu Hamisa akaonekana amezaa na Diamond.
Tafuta tafuta maneno.
Kwa maana yake lazima kidogo anakuwa na hamuelewi elewi.
Okay.
Lakini kwa hapa mwingine wa Kenya hata kuwa anaamini kabisa ni moyo ni fresh. Ni yani anaweza akashangaa anamsupport kwenye vitu vyake anavyovifanya. Kwa hiyo ndio kabaki midomo wazi.
Wow.
Kisha, tena amefanya kitu kama hiki. Mimi naamini kabisa yani Zari alivyo kabisa na alivyo kabisa ni muelewa kwanza, alafu ni mstaarabu. Yani ukiona Zari kazingua, anakuzingua ujue kweli umezingua na wewe. Kwa Zari kwa Tanasha anaona kabisa sina beef na wewe mwanamke, sina nini, hatuja kumiti sehemu yoyote, hajawahi kunijibu kitu chochote kibaya, haja yani si yani hamna kitu chochote. Kwa hata Diamond akisema kwamba ya ingekuwa Tanasha na Hamisa sasa yani
Huenda ingekuwa Tanasha na Hamisa. Sababu Tanasha na Hamisa ndo kidogo ishawahi kukutana kwenye engo kipindi
kwenye engo kipindi Tanasha yupo, alafu ikasemekana kwamba Tanasha anakuwa Hamisa anakuwa ana chop kidogo na mchop Mondi, wanafanya nini maharakati kama yale, alafu na angekuwa sana kinyongo Tanasha, nani mimi Hamisa nini, lakini Zari na Hamisa na Tanasha hawajawahi kumiti engo wote ambao tukasikia kwamba kuna ugomvi, kuna chokochoko, kuna hivi na hivi, hamna kabisa. Kwa hiyo Diamond hata kama akisema kwamba msupport tu ndugu yako, msupport tu na Tanasha, anaweza Zari kufanya kwa sababu hajawahi kumiti naye sehemu, hana ubaya wote na yule mwanamke.
Okay.
Ila mwenye ubaya ni Chibu, kwa sababu Chibu ndo alienda kwa Tanasha. Kwa hiyo kwamba mwanamke hana kosa kwa sababu mwanaume ndo anayemtongoza mwanamke.
Yeah. E bwana, hizo ni baadhi tu ya stori mbili tatu ambazo tumeamua tuje tushare na wewe. Una maoni gani bwana? Weka komenti yako hapo chini, sema chochote kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekusogezea. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.